Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali karibu sana. Nikupe dakika 10 na Mheshimiwa Waziri dakika 15 ili tuwe tumalize, kwa sababu wabunge wengi kwa kweli wamechangia kuwaunga mkono na kukubaliana nanyi na kuwasilisha mambo tu fulani fulani kama maoni ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Kwanza naomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya uhai ambayo ameendelea kutujalia. Lakini kipekee naomba nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Naomba nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuweza kumsaidia katika wizara hii. Lakini kipekee tumshukuru sana kwa juhudi zake kubwa ambazo amezionyesha katika kutuunga mkono kuhakikisha kwamba wizara hii ya Maliasili na Utalii inaendelea kuwa wizara yenye manufaa na inayoingizia mapato sana serikali. Tutakumbuka tu Watanzania kwamba kabla yake tulikuwa tunalalamikiwa nchi nzima kwamba hatuwezi kufika sehemu yoyote kwa sababu hatuna shirika la ndege, na tumegundua sasa umuhimu wa usafiri wa anga katika kuimarisha utalii baada ya corona. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini niwashukuru sana viongozi wangu wengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri wote, na kipekee Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Dr. Kigwangalla kwa ushirikiano mkubwa ambao aliuonesha na ameuonesha kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, naishukuru sana kamati. Kamati yetu ni kamati ya mfano. Tumefanya nayo kazi vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wametusaidia sana, wametushauri vizuri, na kwa kweli tunaamini kwamba mafanikio haya yanatokana na ushauri mzuri wa kamati. Lakini nimshukuru sana Katibu Mkuu na safu yake nzima, naibu katibu mkuu na watendaji wake wote. Tulifanya kazi nzuri kwa pamoja, na sifa nyingi ambazo Mheshimiwa Spika tunazipata kwa sababu kwa kweli tuna watendaji wazuri sana, wanaangalia mbele, wako very proactive na mambo mengi tunashirikiana nao vizuri sana. Mheshimiwa, bila kusahau niwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Geita mjini. Nafahamu kwamba siku chache zijazo tutakwenda tena kuomba ridhaa yao ya kuweza kurudi hapa. Naamini katika kipindi hiki kifupi cha miaka 5 sijawaangusha, na ninaomba tena waweze kuniunga mkono. Mheshimiwa Spika, naishukuru pia familia yangu kwa sababu katika kipindi hiki cha kutumikia kazi ya naibu waziri ni tofauti na miaka mingine, sikupata muda wa kutosha kukaa nyumbani, lakini wamekuwa wavumilivu. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo, naomba sasa Mheshimiwa Spika kwanza nimesema naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri, lakini niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia kwenye wizara yetu. Kama ulivyosema, wengi wameunga mkono hoja na wachache ambao wametoa ushauri. Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie tumeuchukua na tutaufanyia kazi, na niwahakikishie kwamba kama ambavyo wameona katika maeneo mengi ambao walitushirikisha, tulikwenda na tulitoa majibu, ndio tutakavyofanya katika kipindi hiki ambacho mengi yaliyosemwa. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza na Mheshimiwa alizungumza hapa, Mheshimiwa Riziki Lulida. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Lulida, ni mhifadhi kweli, ni mhifadhi mzuri. Ushauri wake siku zote katika hotuba amekuwa akizungumzia masuala ya uhifadhi na utalii. Ni mama anayepambana kweli na ujangili kuhusu tembo, lakini amekuwa akizungumzia kuhusu utalii kusini na hajifichi, na amehudhuria katika mikutano mingi na kila anaporudi amekuwa akileta mrejesho. Kwa Mheshimiwa Spika, ninamshukuru sana kwa mchango wake mzuri na ushauri wake ambao amekuwa akitupatia. Amezungumzia kwanza kuhusu utalii kusini, kwamba tutofautishe utalii kusini na utalii wa Mtwara na Lindi. Wizara inafahamu kwamba kuna utalii kusini kwa maana ya nyanda za juu kusini, lakini kwa maana ya utalii wa Lindi na Mtwara tumeweka katika ukanda wa mashariki, mikoa yote ya pwani kuanzia Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Na huu ni ukanda mmoja ambao wizara ilikuwa inakamilisha andiko la kufanya na lenyewe kuleta maonesho ambayo yataunganisha maeneo yote haya. Kwa hiyo hatujasahau maeneo hayo. Nimhakikishie tu kwamba Mheshimiwa Riziki Lulida, naamini Mungu ataendelea kutulinda, atashuhudia wizara ikifanya kazi yake vizuri katika serikali ambayo itakuja. Mheshimiwa Lulida pia amezungumzia habari ya TFS kuhusu utafiti wa dawa za asili.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sisi ndio tunaolea misitu, na kwa maana kama unazungumzia dawa zote za asili lazima kwanza maeneo haya yalindwe. TFS wanafanya kazi yao vizuri kwa kushirikiana na maeneo mengine ya halmashauri, lakini taasisi yetu ya TAFORI ambayo pia inafanya utafiti wa kufahamu matumizi ya aina mbalimbali ya miti imekuwa ikishirikiana vizuri sana na kitengo cha tiba asili kilichoko Muhimbili. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba swala hili tunalifahamu na tunalichukua na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na wenzetu wa Muhimbili ambao wamepewa dhamana ya kuangalia matumizi mbalimbali ya misitu na dawa za asili. Mheshimiwa Rulida pia, Mheshimiwa Cosato Chumi alizungumzia kuhusu bei za mazao. Ni kweli Mheshimiwa Spika, maeneo mengi tumezungumza na wadau na Mheshimiwa Waziri alifanya mkutano na wadau kule Iringa, walizungumzia habari ya gharama kubwa za mazao ya misitu kutokana na gharama kubwa ambazo ziko tozo mbalimbali. Tozo hizi sisi katika wizara yetu nyingi tumezifanyia kazi, lakini zipo zingine ziko TAMISEMI, zingine ziko Wizara ya Fedha, naamini wizara husika pia zinazifanyia kazi, lakini tumeendelea kushauriana Mheshimiwa kama serikali ili kuona ni kwa namna gani tunafanya mazao ya misitu yanakuwa nafuu, yasiendelee kuwa ghali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili tulilizungumza na tulilifanyia kazi, na maeneo mengi ambayo sisi yalikuwa yanatuhusu tumeyafanyia kazi na gharama zimepungua. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni eneo la kupandisha hadhi TFS. Mheshimiwa Spika, tayari wizara ilikwisha kamilisha andiko kwa ajili ya kupata andiko ambalo limekusanya na kupata maoni. Tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau. Wizara inakamilisha kazi ya kukamilisha andiko hili kupeleka kwenye kamati ya Cabinet Secretariat kwa ajili ya kuendelea taratibu zingine. Kamati inafahamu vizuri kabisa kwamba Mheshimiwa Magdalena Sakaya mjumbe wa kamati, tuliwaahidi kwamba kabla swala hili halijafikia kwenye hatua ya mwisho tutawapelekea kuweza kupata maoni. Kwa hiyo nimuombe tu Mheshimiwa mbunge afahamu kwamba swala liko kwenye mchakato na tunaendelea nalo vizuri. Mheshimiwa Spika, kuhusu biashara ya viumbe hai na hasa kuhusu wananchi ambao wanafanya biashara ya viumbe hai ambao pesa zao bado ziko serikalini. Ni kweli na sehemu zote ambazo tumefanya ziara tumekutana nao hapa, na swala hili wizara yetu ilikwisha lishughulikia na madai yao na orodha yao tulikwisha yapeleka hazina na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe tu waheshimiwa wabunge, swala hili liwe na subira. Ni kweli muda mrefu umepita, lakini lazima tufahamu kwamba swala hili pia lilikuwa linagusa watu wengi, halikuwa la mtu mmoja. Kwa hiyo lilihitaji uhakiki ambao serikali imekwisha fanya na tumelipeleka hazina, linafanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, kuhusu malipo ya kifuta jasho, ni kweli kwamba malipo ya kifuta jasho maeneo mengine yalikuwa yanachelewa, lakini mwaka huu peke yake Mheshimiwa Spika tumelipa takriban bilioni 1 katika maeneo mbalimbali, na tunayo madai ya bilioni 2.2 ambayo tunaendelea kuyashughulikia. Kwa kweli ucheleweshaji ulikuwepo kutokana na uchelewaji wa taarifa kutoka kwenye wilaya. Sisi tunapopokea taarifa kutoka kwenye wilaya tunazifanyia mchakato na baadaye kupeleka pesa. Zilikuwa zinachelewa sana kufika, lakini tumefanya marekebisho, tumeteua afisa maalum ambaye anasimamia eneo hilo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama fedha zinakuwa zipo, ucheleweshaji huo hauwezi kuwepo tena. Tunakubaliana na hoja kwamba kinga ni bora kuliko kusubiria kulipa, na nimpongeze sana Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi kuwapongeza sana Gurumeti. Nilikwenda Gurumeti na nikakuta wameweka uzio wa takriban kilomita 38 wa electric shock wameweka pale kwa kutumia solar power, na hiyo imesaidia sana tembo na wanyama wengine na majangili kwenda kwenye vijiji na kuvuka kwenda kwenye hifadhi. Lakini juhudi hizo tunaamini kwamba tunaendelea maeneo mengine kwa kuweka walinzi wetu. Tumeongeza park rangers, tumeongeza idadi ya vikosi vya kurespondi na matatizo. Kwa hiyo tunafahamu kwamba yamekuwepo madhara haya, lakini nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali inathamini sana maisha ya wananchi kuliko maisha ya wanyama na tutaendelea kulishughulikia swala hili. Mheshimiwa Spika, ilikuwepo hoja ya Mheshimiwa Daniel Mtuka kuhusu juhudi za wizara katika eneo la ufugaji wa nyuki. Mheshimiwa, tunalifanyia kazi vizuri. Tulisema hapa katika bajeti ya mwaka jana tulitenga mikoa 10, Singida ikiwemo, kama pilot ya ufugaji wa nyuki.
Kitabu chetu kwenye hotuba aya ya 77 ukurasa wa 34 na aya ya 81 ukurasa wa 36 tumeeleza vizuri hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini Mheshimiwa Spika, Singida tumefungua kiwanda cha asali na tumepeleka pale mitambo na tayari tumefanya semina mbalimbali na kupeleka mizinga.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema naunga mkono hoja. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Constantine.